Kama hivi kila wakati. Siku chache tu baada ya runinga ya KTN News pamoja na Radio Maisha kuangazia masaibu ya mzee aliyenusurika kifo kutokana na njaa katika kijiji cha Moruesi kwenye kaunti ya Turkana kwa sababu amepata afueni baada ya mhisani mmoja kupitia shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Turkana kutoa msaada wa chakula kwa mzee huyo na kijiji chake kizima cha Muruesi. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Kutang anasimulia taarifa hii akiwa Loima.
Tunafunga safari yenye changamoto si haba kutokana na mvua ambayo imenyesha katika kaunti ya Turkana. Hapa tunakwama kwa saa zaidi ya saa 3 kabla kufika eneo la Moruese. Baadaye tunawasili katika kijiji hiki cha Moruese kuleta msaada wa chakula. Kila mmoja anasubiri kupata kibaba chake, ila shirika la Msalaba Mwekundu linawalenga wakongwe na waliolemewa zaidi. Mzee huyu ni yule aliangaziwa na vyombo vya habari. Jina lake ni Logiron Lochakai. Hii ni picha yake ya awali akila matunda ya mwituni ambayo si salama kwa matumizi ya binadamu, ila ni salama kwa mifugo tu. Sasa anaonekana mwenye tabasamu na mwenye matumaini baada ya shirika la Msalaba Mwekundu kuzuru kwake. Hapa anapiga gumzo na afisa huyu akipokezwa chakula hiki.
Alakara lokojokon apiaro a ngide.
Mimi nashukuru sana kwa chakula hiki. Nimeumia kwa muda mrefu, lakini Mungu kupitia nyinyi amenifikia. Mbarikiwe sana kwa kila jambo mnalofanya. Chakula hiki kitanisukuma siku kadhaa.
Abala ejok noi Akuj.
Wengi wao wamepongeza wanahabari wa Turkana kwa kuangazia masaibu ya kijiji hiki ambacho kilishuhudia maafa ya watu kutokana na njaa.
Baba yangu ilikuwa imelemewa na njaa. Sasa nashukuru watu ya media kupotea nini kupeleka ripoti, alafu Red Cross alete chakula.
Nawashukuru wanahabari kwa sababu walikuwa hapo awali na wakapeleka ripoti kule Nairobi na wamerudi tena na wametuletea chakula. Kwa hivyo na tumeona kwa macho.
Wakazi hawa walipitia maisha magumu wakati kiangazi kiliangamiza mifugo wao wote, huku wengine sehemu zingine wakiwa bado wanalemewa, wakihitaji msaada kama huu. Wakazi wa eneo hili wametoa wito kwa serikali pamoja na wahisani wengine kuwakwamua kutokana na makali ya njaa katika eneo hili. Licha ya mvua kunyesha, haijakuwa suluhu kwao. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Moruese, kaunti ya Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Naam, asante sana Mike Kutan kwa kazi nzuri ambayo unafanya.